Kwa jina naitwa Sarafina kutoka ELISTA. Ni mtu wa media kwa upande wa ELISTA kwa hapa Tanzania, na leo imekuwa ni siku nzuri sana, tarehe 22 ya mwezi wa 10, siku ambayo tulikuwa tunaitambulisha brand yetu ya ELISTA kwa nchini Tanzania. Sio kwamba ni mara ya kwanza ELISTA kufika Tanzania, hapana. Watu ambao wanatumia bidhaa za kielektroniki watakuwa wamekutana na bidhaa zetu na wanakiri wazi ubora wake, lakini tumeamua tufanye awareness kwa watu wote, sio tu wanakutana na bidhaa madukani, sio tu wanakutana na bidhaa majumbani, bali wajue kabisa kwamba hodi tuliipiga Tanzania na kweli mmetupokea. Kwa hivyo kwa chochote ambacho mngependa kufahamu kutoka kwa ELISTA, basi nakaribisha maswali kutoka kwenu waandishi wa habari.
Tumemsikia mkurugenzi akisema kwamba mna mpango wa kujenga kiwanda hapa, kujenga kiwanda kwa ajili ya kuendeleza hizi products zenu. Ikoje?
Huo ni mpango. Nafikiri kila mtu ambaye anaanzisha kampuni mpango wake ni kusonga mbele zaidi. Kwa hivyo tunaanzia kwa India kwa sababu hii ni kampuni ambayo ni kampuni mama iko India. Kwa hivyo tunaanzia India, India tunajenga kiwanda kingine, lakini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakuja kuendeleza mpaka nchi zingine, kwa sababu sasa hivi tumeshafika nchi tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa Tanzania mpango upo, na mpango mkubwa ambao au niseme sababu kubwa ambayo imefanya tufikirie kuanzisha kwa nchini Tanzania ni kwa ajili ya kutoa ajira kwa vijana. Ajira ni kitu kizuri, kama ukisaidia jamii unakuwa ni uko kwenye mikono salama. Kwa hivyo kampuni kama alivyosema mkurugenzi hapa ina mpango wa kuanzisha viwanda sehemu tofauti tofauti, sio Tanzania tu. Kwa hivyo tuendelee kusubiri kwa sababu ndo kwanza mwaka wa 4 sasa hivi. Kwa anytime soon tunaweza tukawa Tanzania.
Ni kitu gani kitawafanya Watanzania waweze kuzinunua bidhaa zenu za ELISTA na sio bidhaa nyingine ambazo zinafanywa kama za kwenu hapa nchini?
Swali zuri. Bidhaa inajieleza yenyewe, ubora wa bidhaa, kwa sababu kila mtu anapenda ubora, lakini pia hapendi sana kama bei ikiwa kubwa. Bei ni affordable, lakini pia ubora na bei viko tofauti, kwa maana ya ubora ni mkubwa, bei ni ndogo. Kwa hivyo hiyo ni sababu tosha. Nafikiri Watanzania tunajijua kwamba tunapenda vitu vizuri, lakini kwenye kutoa pesa nyingi inakuwa mtihani. So ELISTA imezingatia hilo, kwa hivyo unapata bidhaa bora, lakini pia kwa affordable price.
Tumeona Watanzania walio wengi wanapenda sana TV. Unajua walitoka kwenye ma TV ya chogo, sasa wanakaa kwenye flat screen na wanapenda TV kubwa kabisa. TV kubwa kabisa inayotengenezwa na ELISTA ina size gani na bei yake ikoje?
Siko kwenye nafasi ya kutaja bei kwa sababu ndo kwanza tunakuja na ndugu yangu pale Mr. Shiju, ndo mtu ambaye ni anasambaza bidhaa za ELISTA kwa nchini Tanzania. Kwa hivyo yeye ndo ana mandate ya kutaja bei, lakini size kubwa kabisa ni Google TV ambayo ni inchi 85.
Labda mimi nikuulize swali, kwa nyinyi mpaka mnakuja kuwekeza Tanzania, labda mfumo wa uwekezaji Tanzania uko vipi na nyinyi kitu gani kimevutia kwa Tanzania?
Mfumo wa uwekezaji Tanzania uko huru. Nafikiri watu wote tunafahamu kama ambavyo the late Magufuli alikuwa anawekeza kwenye viwanda na anasema sana kuhusu viwanda, na mama yuko mule mule tu anafuatisha mule mule kwamba Tanzania na viwanda ni sambamba kabisa. Kwa hivyo kwa upande wa viwanda, kwa sababu ELISTA ukizungumzia kuja kuweka kiwanda hapa ni mambo ya viwanda yale yale. Kwa hiyo utaratibu ni mzuri, rafiki na unamkaribisha kila mtu, na ndio maana na sisi pia tunafikiria kuja kwa upande huu.
Tunaona nchi yetu inakimbilia sana katika kufanya teknolojia izidi kukua. Sasa katika hili mnaishauri nini serikali ili iweze kutoa sapoti gani mfano katika upande wenu kama nyie ili iweze kufanya teknolojia izidi kukua?
Support inayotolewa ni kubwa sana. Unaona ndugu zangu nilionao hapa ni from India. Unajua labda zamani hadithi ingekuwa tofauti, yani kwamba labda hakuna wawekezaji wa kutoka nje, lakini hawa ni wawekezaji wa nje na wamekuja kuwekeza nchini na hakuna vikwazo. Ndio maana mtu anataka aende ahead kwamba anakuja kufungua kiwanda hapa hapa, sio tu bidhaa kuja Tanzania, bali bidhaa kuzalishwa Tanzania. Hiyo ina maana kubwa sana kwamba uwekezaji ni rafiki, support ni kubwa. Kwa upande wa teknolojia pia kila siku tunaona Robot Eunice tunamkumbuka. Teknolojia inakuwa kila siku. So ni rafiki sana, na ushauri ni vile vile tu tuendelee kuwashika mkono vijana ambao wana ubunifu, wana vipaji na watu waendelee kusoma. Unajua kipaji bila kusoma Pia nayo hai make sense, eh? So watu wasapotiwe kuanzia mashuleni, vyuoni. Mtu akija mtaani ana ujuzi wake ambao amepewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia ambao ameusoma darasani.
Ni kitu gani ambacho tukijui kilicho ndani? Kwa kuwa uko ndani unaweza kutuambia na ikawa swali letu la mwisho pia tukapata faida ya kuvijua vingine ambavyo hatujavisikia hapa, lakini inawezekana ukatuambia wewe.
Hamna kitu cha kujificha sana kwa sababu kitu chochote ambacho kinahusu ELISTA kinahusu wananchi. Na kama unavyojua ELISTA focus yake ni value pesa, value of money. Lakini pia making in India for the world. Sawa, inatengenezwa India lakini kwa ajili ya dunia. Kwa hivyo hakuna kitu cha kujificha, hakuna kitu cha ndani. Ni kutoka India kwenda duniani.
Excited to bring our product to such vibrant market of Tanzania. We look forward to creating this brand a very valuable asset for the consumer of Tanzania, as we have done it earlier in UAE, as you have just asked. So UAE is a very, very difficult market with several cultural and traditional background people staying in one market. And we have successfully managed to keep our brand at a very high profile or portfolio in Dubai. Similarly, we understand that the simple formula to enter the consumer's heart is to have a very high quality product and to keep it at a very affordable price. So we are trying, and we are very, very successfully, we have managed to maintain both these two things in our product. So that is what.
And what are the plans for the Tanzania market?
For Tanzania market, we wanted to be present all across the cities in the upcountry. We wanted to reach out to the consumer and create the product which is going to be as per the local consumer's demand. And the most important product development, R&D, and the product feature will be centric to the Tanzanian population. So the product and the brand is fully dedicated to be matching the consumer demand of the country.
What are the plans on how do you support the local employments?
This is going to come in multiple phases because once the brand has started, we are into distribution, and obviously we will need the local manpower support to distribute and sell our product. In the second phase, once we talk about manufacturing setup in Tanzania, going forward, we will be discussing with the local government authorities, and we will be discussing on plans as to how can we engage the local people of Tanzania into our manufacturing project in the second phase.
Okay, and how can you explain the environment of Tanzania, the way when you invest,
Environment?
maybe the challenges or what, the environment of Tanzania? How can you explain that?
You mean to say environment of Tanzania. See, Tanzania is a coastal belt. Tanzania gives access to many of its neighboring countries that are landlocked. And we truly wanted to create products like air conditioners, which is very high in demand in the coastal area. So all the products will be designed as per the Tanzania requirement, and keeping our environment safe is one of the agendas that our brand always follows, and we will like to continue the same approach as we do in the other countries, and we'll keep the environment part on our priority list always, because in no any case ELISTA will want to take any chance with the environment where it operates. So environmental safety is also our top agenda.
And what the advice that you give to the government so they can make this technology go far?
The local support from the government is very, very important for any business to be successful. Initially, as I compare to other growing countries in Asia, I see that without the government support, none of the business can prosper or flourish. So I would, through your channel, I would like to request the Tanzanian government to support the electronics and IT industry And to support the technology which is required for the Tanzanian people.
Yes.
And we, as a brand that is fully associated with the upcoming technology and information technology and the gadgets, we really want government's help to bring the high quality product. And again, these products run on internet. So we need a high quality internet support from the government, as well as the continuous power supply and many other things. So government support is quite important for any brand to success. Okay, so thank you very much. Thank you. I hope Tanzania market will like Elista. We have come here feeling that we are coming to a very, very progressive country. And I honestly, this is my first visit to Tanzania, and I really get very positive vibes from this atmosphere. Thank you very much.